Tubu, hatuko wafu mara tena. Na ndio maana nasema piga makofi na vigelegele sababu ulifufuka. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Shika sana kile ulicho nacho. Ile habari nimeambiwa niseme mahali hapa ni kundi la waombaji. Kuna mafuta kadhaa wewe uliopewa, lakini siku ya leo hayo mafuta uliyatia chini, ulishatia chini, ulishatia chini, na inzi na vichafu vikaingia katika mafuta ya Bwana. Sababu gani ulitia chini? Ulitia chini sababu gani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tawala Baba, tawala. Mahali hapa Baba, tawala, tawala Baba. Tawala Baba, tawala. Mahali hapa Baba, tawala, tawala Baba. Oh, tawala Baba. Oh, kati vijana. Oh, kati wa baba. Oh, kati wa baba. Acha Mungu akutawale. Acha Roho wa Bwana akutawale. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Ndani ya roho yako leo Mungu Roho Mtakatifu anaendelea kusema eti toa hivyo ambavyo unatia kwa macho na waza ndio itakupa wokovu. Bongo hakuna. Toa huo utajiri wa ulimwengu, sio hapo kwenu unastahili kutia roho. Ondoa. Toa, toa kabisa. Lakini utakapokubali kutoa, halafu Yesu ataleta kile ambacho unakosea. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Yesu hakupenda kumpatia kile anachokosa directement. Alimwambia kwanza ondoa, sababu vitu vyake haviendi sambamba na ule utajiri ulikuwa ndani ya roho ya huyo kijana. Haviambatani, viko incompatible, haviwezi kuishi pamoja. Na ndiye akasema ondoa kwanza. Ukisha kuondoa hivyo unifuate. Bwana apewe sifa sana. Shika sana kile ulicho nacho. Sasa ninaleta na swali linaingia. Siku ya leo ule mwenye anacho, shika sana. Kama hauna, usitoke hapa bila kumpokea Yesu, na usitoke hapa bila kutengeneza vizuri, ili na wewe upewe kile ambacho unachokosa. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Acha tusome muone watu ambao Biblia inashuhudia hapa, wamoja wenye walikazana kabisa, hawakukubali mafuta yao kuharibika. Bwana apewe sifa sana. Tusome. Tutasoma haraka haraka, nakwambia mstari mmoja unasoma alafu mimi naeleza. Bwana apewe sifa. Tusome Kiswahili Jije. Waamuzi. Waamuzi. Bwana apewe sifa sana. Tusome Waamuzi sura ya 9. Tutasoma Kiswahili. Mwenye amefahamu sura ya 9 mstari wa 8 na wa 9.
Waamuzi sura 9 mstari wa 8 na wa 9.
Au endelea mpaka mstari wa 13. Tusikilize.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Siku moja miti ilitoka ili kuutia. Acha nisome vizuri. Siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe Mfalme juu yao. Ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. 9. Lakini huu mzeituni ukaliambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wameheshimu, Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mti, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na mafuta yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti? Niishie wapi?
13.
12. Kisha miti ikaiambia mizabibu, njoo wewe utawale juu yetu. 13. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni hadithi ambayo Yotamu alipiga wakati wake. Akaelezea mifano kwa mifano ya miti mitatu. Ikawa ya kwamba huyo mti wa kwanza, huyo mti unayoitwa wa kwanza unaitwa mzeituni. Mzeituni, miti ilikuwa natafuta kutafuta mfalme wa miti. Bwana asifiwe sana. Mnanifuata? Miti ilikuwa natafuta mfalme wa miti. Kukufanya kuwa mfalme. Sio kitu kidogo hicho. Ni kitu cha thamani sana kuitwa kama hivi. Huyu Messi kwa hapa tunasema bwana, wewe unataka kuwa mfalme, utakuwa mfalme wa Canada nzima. Anaweza bakia tena hapa. Anaweza ruka ruka kwa furaha sababu wanataka kumfanya mfalme. Sasa hiyo miti ikaambia mtini, mzeituni kwanza, mzeituni njoo wewe uwe mfalme wetu. Huyu mzeituni akasema, mimi mnanijua nusu, mimi mzeituni niache mafuta ambayo iko inaleta furaha kwa wanadamu, wa mafuta inaleta furaha hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu mafuta yangu niachie nani? Niyo nakuja kuwangawanga na kutangatanga juu ya miti eti niko mfalme wa miti mimi. Mnanijua nusu. Alikubali? Alikubali? Alikataa. Sababu alijua thamani ya mafuta yake ambayo alipewa. Na ndiye hapa ili fundisho hili jamani, na ndivyo shetani iko natumika siku ya leo. Analeta vitu wewe huwezi kuona kama vina dhambi nyuma yavyo, lakini ukienda kukivamia tu hivi nyuma yake pale unaanguka ndani ya mtego. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Mzeituni ukasema siwezi. Mafuta yangu mimi ni yaharibu ajili yenu, niache shughuli zangu za mafuta yangu ajili ya kuwa mfalme wa miti. Siwezi. Miti wakaona hata tuchague mwingine. Wakaenda wakamchagua, wakachagua mti mwingine unayoitwa mtini. Mtini nao unaletaka matunda matamu sana. Haya majina yote tunajisemea, tunasema hivyo hiyo mtini wenyewe hayo matunda tunasoma katika Biblia. Kule kwetu Kongo mimi sikuwa naona hayo matunda. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Lakini Biblia inashuhudia, inasema ya kwamba mtini nao ukasema mimi ndiye ni mfalme. Hapo matunda yangu, matunda matamu yanayofurahisha Mungu, yanayofurahisha wanadamu, matunda ambayo nilipewa na Mungu aliyeniumba. Mungu ndiye aliumba miti. Mungu ndiye aliumba miti. Sasa alitambua Mungu aliyenipa haya matunda matamu, ni atupe nifate kuwa mfalme wa miti miti tu hivi hivi. Siwezi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Miti ikasema hata hatuwezi kukosa mfalme, tunastahili kuwa na mfalme. Wakaenda wakachukua mwingine mti wakamuita, wakaeta kwa mzabibu. Mzabibu akamwambia, mzabibu, mzabibu, basi wewe ukubali uje kuwa mfalme wetu.
Mzabibu naye akasema alafu ile divai inatengeneza divai tamu inayofurahisha wanadamu, inayofurahisha Mungu anafurahi, kila kitu, viumbe vyote vinafurahi na hiyo divai tamu. Mungu ndiye alinipa hiyo divai kusudi niyo naiproduire mimi. Alafu leo niache divai yangu niende kuwa mfalme wa miti, siwezi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Narudi nyuma. Shetani na wamalaika wake wa uongo ambao wanaitwa mapepo ndio wanatumika siku ya leo kuleta cheo fulani. Analeta kitu kizuri, unaona ni kitu kizuri tu, lakini bongo ndani yake kuko sumu inaenda kukumeza. Wengi walishakamata mafuta waliopewa na Mungu, walishaachilia kwa kwenda kuwa wafalme wa miti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo miti ilipita, ukisoma pale chini, iliendaga sasa kwa mti unayo wa miiba. Wakaenda kwa mti wa miiba. Ewe mti wa miiba, mizeituni, mzeituni amekataa, mtini amekataa, mzabibu amekataa. Sasa wewe unayokuwa na miiba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wakaenda kwa huyo mti unayozaa matunda yake ni miiba. Sasa njoo uwe mfalme wetu. Huyo mti haukusita wala haukungoja kuuliza uliza, akasema ndo okaze na baki kweli. Nenda kuwa mfalme mimi, anakuwa mfalme sababu yeye hana matunda, hana mafuta, hana chochote kile ambacho Mungu alitia kwake. Hajapata, sababu hata na yeye ile miiba yake hajaiondoa ili Mungu ampe na yeye kuwa na mafuta. Alikazana na miiba yake na mwisho akawa akatawala hiyo miti kweli. Ukisoma pale nyuma kulikuwa kama mshikini. Si ni miiba? Nenda kutaa miiba. Na akawaambia kweli mnatafuta mfalme, mnakubali mtakuja kuishi ndani kwangu mimi bo. Hivi mnanikubali mimi, njooni sasa muikae kwangu mimi ambayo nina miiba. Miiba inafanya nini? Ili wachoma choma. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Hii ni hadithi. Mzeituni ulikata, mtini akakataa ajili ya matunda yake. Yo, mzabibu nao ukakataa ajili ya divai yake. Sababu hiyo miti ilitambua mafuta ambayo Mungu alitia kwao. Na ndio nilisema leo tutazungumzia kuchunga mafuta na kuyalinda. Mungu alishatia kitu kikubwa ndani yako. Mungu alishatia mafuta ndani yako. Lakini kuna mambo mengi yanakuvutia vutia, unatamani kukamata mafuta. Mafuta ya Bwana unaikamata la legere, unaitia tu, unakamata inakuwa ni kitu kadogo, unakuwa unapitia kitu kadogo, unakimbia kuwa mfalme wa miti, hautafanikiwa. Lakini mafuta ambayo Bwana alitia kwako yachunge. Na ndiyo maana Philadelphia akaambiwa chunga vizuri na ung'ang'anie hicho ulicho nacho, pasije kuwa mtu anakuja ukunyang'anya. Bwana apewe sifa sana. Huyo mwenye kunyang'anya sasa ananyang'anya namna gani? Analeta cheo hivi hivi, wao wa miti waliambiwa kuwa wafalme. Analeta nini? Analeta kitu kingine cha kukubembeleza. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Niliwahi kuzungumza na umoja. Sitamtaja. Namuona hapa mkumbie. Tulisema naye kusimu. Alisema hicho kitu. Iko nasema, mimi nasikia Roho wa Bwana iko ananiambia mambo mengi sana. Ingawa ilikuwa ni kusimu, hakuelewa Yesu, tuko mbali naye. Bwana apewe sifa sana. Akasema ya kwamba siku hizi alikuwa anasema mkibembe ole bikyoa abimumina batu. Eti kuna vijoka vinyoka kabambi siku ya leo, kazi yao ni kumeza watu. Na hivyo vinyoka ni vingi zaidi. Akashuhudia akasema hivi, nilifika mahali naenda kukazi, nakuta tu wanawake warembo wanakuja. Si tukikuona tu tunasikiaga mwili unasisimuka, mwili unakupenda kabisa. Yeah. Mimi ni bwana yenu. Mimi sio bwana yenu, mimi na mke wangu nyumbani.
Haleluya. Hiyo ni kinyoka. Kuona watu wanakuja, wanawake watatu, wanne, watano wanakuja kwako, sema wewe ndiye Bwana tu. Tukikuona tunaonaga wewe ndiye Bwana tu. Bongo. Chunga mafuta yako. Chunga mafuta. Hao wasifanyi kitu, hawana kitu, na wakati alikataa wanapata kuenda wanakuacha. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. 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 Wengi wengi wanatafuta kuwa na vile vile vitu ambavyo utazani sio dhambi, lakini nyuma ya hicho kitu kuna dhambi. Acha Mungu atufungue macho. Tuombe Mungu kabisa, tumlilie Mungu atufungue macho, kuwa na macho ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nilipata mmoja ananipa habari asubuhi, anasema mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anafanya fraud. Lakini watumishi wa Mungu wengi wanawaza fraud sio dhambi. Fanya fraud. Nilisikia wengi hawakujua kama niko nalia kiroho. Nililia. Nikalia nikasema Mungu tusaidie kabisa ili tupate mwisho mzuri. Huyo mtumishi wa Mungu mimi namjua. Ana mafuta. Hapana tu mafuta. Ana mafuta. Onction, ana mafuta kabisa. Lakini niliposikia vile wengine walikuwa pembeni wanauliza uliza, mimi nililia hapa. Sema tu machozi haikutoka kwenye macho. Nililia. Nikasema Mungu, ndiye hayo hayo. Mtu kama hajui mafuta niko kwake, anaenda kufanya kitu eti unafanya fraud, unachunguza vitu vyako. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Leo kama uko hapo, kama kuna jambo fulani ambalo haujaachilia, acha. Stop. En 2015 iwe stop. Acha hayo mambo. Fuatana, zingatia mafuta Mungu alitia kwako. Ng'ang'ania, chunga kabisa na ulinde. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Ni hivyo. Ni hivyo. Hapa nimesoma mfano wa miti ambayo ilikataa, ilichunga mafuta yao. Walijua usamani wa ile mafuta. Hapo wengi hawajui usamani wa wokovu ambao wako nao. Niliona kiongozi hapa anasema eti alikuwa anaona watu wanaenda maombi. Anaona wanaingia wako watu special. Special kabisa. Sasa haiko kucheza. Tukipita manake tupo iko kitu sisi. Hapo kicho kitu chenye unacho wao uko unakiona, lakini shetani na mapepo wanakiona. Na ndio wanatafuta sasa mbinu kutafuta kuzungusha kuzungusha kusudi mafuta ufanye nini? Utie chini uende kuwa unatangatanga kuwa mfalme wa miti. Mfalme wa miti. Mfalme wa miti, hautapata kitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hao walichunga mafuta yao. Acha tuseme kidogo kwa Samson. Na nitapita na maliza. Samson alikuwa na onction. Ya ekomi. Alikuwa na mafuta Samson. Samson alikuwa na mafuta. Alikuwa na nguvu kutoka mbinguni. Lakini akakutana na mwanamke anayeitwa Delila. Huyo Delila huyo alimcheza cheza akamchenga chenga, sababu Samsoni alipenda sana mwanamke huyo. Akaanza kutoa siri za kwenye kuna nguvu ambayo alikuwa nayo. Wangapi wanajua hiyo historia? Ni wengi. Mafuta yake, mafuta ambayo Samson alikuwa nayo iko exceptionnel. Mtu mmoja alikuwa anaweza kukamata, kuna nafasi ukisoma Samson hata alikamataga kama ni vinyama 300 alikuwa anaitwa hiyo vinyama. Mimi kuna wakati nasema Mungu wewe, hutu tu mikono tuwili tunaweza kufunga Vinyama 300 300. Afa akabibeba kama alipeleka mshamba ya nani kule vikavuruga vitu. Vinyama 300. 1, 2, 3, 4. Hapana, hapana 3 au 30. 300. Mtu huyu ajili ya nini? Mafuta. Mafuta. Chunga sana ulicho nacho, pasije kuwa mwingine anakuja kukuiba na ananyang'anya na unakosa taji. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Samsoni akawa na Delila wake. Delila wake alimwangusha sababu alimpenda. Na wewe kama kuna kitu ambacho chochote kile unachopenda zaidi sana ya kumshinda Mungu wako, huyo ni Delila wako. Ukiwa na kitu chochote ambacho unazingatia hichi ngine natia kwa espoir, huyo ni Delila wako. Na atakuangusha na mwisho atatoboa macho, alafu utakufa. Mungu atuhurumie sana. Haleluya.
Amen.
Wadelila wako wengi. Wadelila ni wengi hivi. Kuko wadelila wengi. Kuko wadelila wengi. Wadelila wengi. Acha Roho Mtakatifu akufunulie wewe Delila wako. Uone Delila wako. Delila wako umuone. Alafu usiwe kama Samsoni. Utakapotambua wewe huyu ni Delila, usifanye kama Samsoni, ufanye kama hii miti ambayo tumesoma. Ilitambua kama wako kuna mafuta. Haleluya. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Wengi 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 wako natoa hata sehemu ya 10 makanisa yao. Huyo kuacha kutokutoa hiyo sehemu ya 10, hiyo ni Delila wako. Atakuangusha na mafuta itatoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi ninashuhudia, ninasema hivi, huyu haya maneno haya mnaona nasema hapa, Mungu ameniambia hivyo hivyo. Usimame, simama kabisa, hapana kuchezea mafuta uko nayo. Yana thamani sana. Wengi wanaikaaga, anaikaa kwa kitu anasema eti pastor iko, badiakoni wa kibongo. Kwa nini uko pale wewe? Kwa nini ulikuja kanisani? Kuna mafuta yako uko nayo. Bwana apewe sifa sana. Hapana kujidharau, kuna mafuta fulani uko nayo. Hey, mzeituni utambue kama una mafuta. Na hayo mafuta yako usikubali, usikubali Delila ya Samsoni. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Delila ni mtu wa ajabu sana. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sasa kuko Delila wengine siku hizi. Munitege sikio. Msamehe na kwa na mashika. Kuko Delila pastor. Kuna Delila watumishi wa Mungu. Kuko Delila siku hizi wa ajabu anayeitwa mashaka.
Amen. Amen.
Unajua kuwa na mashaka kwa chenye Mungu alisema. Maana yake unamuita Mungu ni nani? Asante sana. Au yatukana Mungu? Watu wa Mungu wengi mashaka na watawala. Amini Mungu akisema.
Anasema
Mungu akisema.
haleluya.
Labda asiwe Mungu. Mungu akisema, hapana kutia mashaka. Ukitia mashaka unamtukana Mungu ni Mungu. Na huyo ni Delila wako. Delila wa mashaka akimbie. Toka Delila wa mashaka. Toka Delila wa mashaka. Toka nguvu ya mashaka. Delila wa mashaka toka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namaliza. Simama.
Naomba kama kuna mtu ambayo neno limegusia, kama ana Delila fulani, aje hapa tumsaidie kuomba. Usisitisiti wala kuwangoja kutazama mwenye pembeni. Iko affaire individuel. Ungefanya haraka unakuja tukusaidie kuomba. Kama yuko afanya kimbie, njoo jiunganishe na Mungu wako.
Haleluya.
Kama yuko angekimbia aje haraka sana kwanza mbele ya sisi kufanya haya maombi nataka kufanya.
Baba, sema na wana wako Mungu. Sema nasi. Sema nasi Bwana. Sema na watu wako Baba. Sema na watu wako Mungu.
Mungu wa rehema.
Baba, ongea nasi. Haleluya. Onekana Mungu.
Sema,
Baba, sema nasi. Sema na kanisa.
Wewe ni yule jana, leo na hata milele.
Sema na taifa lako.
Onekana Yesu.
Oh. Haleluya.
Bwana wangu.
sema,
Sema nami Mungu.
Asante Yesu kuonekana.
sema,
Baba, gusa watu wako Mungu. Gusa watu wako. Ongea nasi Yesu. Mwenye rehema ni wewe Baba.
sema,
Wewe ni kweli.
sema. Bwana asifiwe sana. Huyu ni muda mzuri.
Hallelujah.
Kuna maombi tunataka kuomba. Usikae pale na kuna kitu ambacho unastahili kwanza kujiunganisha na Mungu. Reconciliation kwanza, alafu tuombe. Haleluya. Mafuta ambayo alitiwa chini yasimame, uanze kutumika na mafuta yako. Kama yuko akuje. Hapana kuangalia mtu mwingine pembeni. Usingoji ngoji eti fulani na fulani. Vitu vya mbingu ni vitu individual.
Amen.
Na usiseme eti mimi nina miaka mingi kanisani. Usiseme eti mimi niko diakoni. Usiseme eti mimi niko pastori. Usiseme eti mimi niko mtumishi wa Mungu. Lakini Delila iko katika njia nyingi. Ni njia nyingi. Wewe kama kuna kitu, njoo jiunge kwanza na Mungu. Alafu tuombe. Ya haleluya. Mafuta, mafuta, mafuta. Na kama mafuta yanahubiriwa, maana yake Mungu anayaleta. We ngoja, tayarisha roho yako kwanza. Mafuta yawezi kuingia pende pako discord ya nawe na Mwenyezi Mungu. Sema na sema,
Oh, Baba, sema. Yesu.
sema,
Sema.
sema.
Sana. Tunaenda kuomba. Awe na wako mbele, utaomba kiroho wewe mwenyewe kujiunganisha na Mungu mara tena. Mimi chenye ninafanya ninakunja magoti kwa ajili yako mbele ya Baba. Halafu wewe uombe kabisa kuwe reconciliation. Baadaye tutaomba sasa kwa wenzetu. Wewe ambayo huko na kitu ambacho umesikia haya, hiyo mimi ninanawa mikono mbele ya Mungu. Lakini Mungu anakuona atakusaidia. Naenda kuomba. Haleluya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, mbingu ni takatifu na wewe ni mtakatifu na kazi yako ni takatifu na unahitaji watu watakatifu. Ona wenyewe wamesikia neno lako na wamekubali kuuzisha na kutoa, ya wanakuja mbele yako, wanaomba reconciliation mara tena, wajireconcilie na wewe Baba. Tenda makuu ndani ya roho zao, ekome, tenda makuu ndani ya roho zao, wewe mwenyewe uyatende. Kile ambacho kisiokuwa chako kinaondolewa, alafu pandikiza, pandikiza, pandikiza Baba, pandikiza, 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 pandikiza Baba. Tunasema asante, asante kwa msamaha, asante kwa reconciliation, asante Baba, asante. Tunaomba yote kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Ngenda mkae kidogo. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen. Dakika tatu hata sita basi. Na unaniruhusu ningependa zaidi, kuna mwana alikuwa alishaanza hapo iko kitu kingine kusema. Mbinguni kwa ajili hao wamekuja hapa ni shangwe.
Amen.
Mais dans l'église on est en silence comme ça. C'est pas possible ça. Maana hamjui kitu Mungu amefanya. Tunaenda kupiga makofi na vigelegele kusudi ni shangwe hata mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuomba sasa. Tusimame tukamatane. Tunaenda kuomba. Kuomba kote tunaenda kuomba hivi. Mungu, leta mafuta yako, rudisha mafuta ambayo tulikuwa tulishapoteza. Na mwenye hajapoteza. Tunapita tunafanya ombi la pili. Mungu utusaidie kulinda, kuchunga na kulinda mafuta uliyotupatia. Unaelewa hayo maombi mawili? Mungu tusaidie mafuta ambayo tuliyopoteza yarudie. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, Mungu tusaidie tuchunge na kulinda mafuta ambayo uliyotupatia. Cha tatu, na ule ambayo alikuwaga hana hata robo, Mungu umpatie leo.
Baba, ongeza, ongeza mafuta Baba. Wana wako wamepungukiwa Baba, tumepungukiwa Baba, utuongezee mara tena. Haleluya. Kwako kuna mapipa na mapipa za mafuta zimejaa. Baba, ongeza. Baba, utuongezee mafuta. Mafuta Baba, tunahitaji. Wana wetu tumepungukiwa.
Tumeona kuchanganya na mtumishi wa Mungu Elisha. Baba, nyosha mafuta ya Baba, utujaze Yesu, jaze mafuta yako, mafuta ya Roho ishuke. Tunahitaji kujazwa Baba, tunaomba utujaze, utujaze mara tena. Baba, tumepungukiwa Baba, tumepungukiwa. Tupatie moyo wa kulinda Baba, utupe moyo wa kulinda. Maana kama Baba tunakukosea na imetufanya kupungukiwa. Leo
Ulwete.
Jaza Yesu. Yesu jaza. Mafuta matakatifu yadondoke kwa kila mmoja. Haleluya. Baba, tupatie moyo wa kulinda na kutunza. Baba, tuna vitu vikubwa, vitu vya thamani vinakuwa ndani yetu, lakini hatujue tuko wapi. Mungu Baba, utujaze Mungu, tujaze macho ya roho, tujaze masikio ya roho, mafuta yako Baba yaonekane. Mungu, nyosha mkono wako Mungu. Baba, mkono wako sio mfupi. Baba, una uwezo wa kugusa kila mmoja kwa dakika.